Amekuharibia amani, amekuvurugia biashara, amekuvurugia ndoa. Yaani ulikuwa na mtu ambaye unamwamini sana, ukamtambulisha katika biashara yako, akaiba mtaji ama ukamweka kama mfanyakazi, akakuharibia kazi. Ulikuwa na rafiki ambaye ulikuwa unamwamini, ukamtambulisha kwa mchumba wako au mume wako au mke wako, akavuruga ndoa, pengine akaiba na huyo mchumba, wakaenda kuoana. Kwa hiyo unatakiwa utumie remedy nitakayokuelekeza leo, ili na wao wasiishi kwa amani, ili hiyo biashara imtese, imvurugikie, ili hiyo ndoa ivurugike. Kama alivyokuharibia amani wewe, lazima tuiamrishe universe irudishe kwake. Karibu sana mtazamaji wangu, mimi ni tabibu wako naitwa Lois. Leo nitakuelekeza remedy moja. Napokea simu nyingi, kwa hiyo nimeunganisha hapa remedy mbili kwa mara moja. Kwa mtu ambaye umevurugikiwa maisha, umeharibiwa maisha, umeharibiwa biashara, umeharibiwa ndoa, utatakiwa ufanye kitu kifuatacho. Tunaanza kwa upande wa ndoa. Kwa upande wa ndoa, labda kwa mfano ulikuwa na mchumba ukamtambulisha kwa rafiki yako, awe mwanamke au mwanaume, yule rafiki akakuibia huyo mchumba, wakaoana, wakafunga ndoa. Ama ulikuwa na biashara ukaleta mfanyakazi ama ukaleta rafiki, rafiki akakugeuka akakuharibia ile biashara, ama akaiba idea yako, akaiba wazo lako baada ya wewe kuwa umemwambia. Fanya remedy ifuatayo. Huyu mtu hataishi kwa amani. Hata kama ni miaka 10 imepita, huyu mtu hawezi kuishi kwa amani. Utatakiwa uwe na glasi ya kioo nyeupe inayoonyesha mpaka ndani. Glass ukiweza kupata ya kioo ni nzuri sana. Ukikosa tumia hata chupa jaa, zile jaa wanaita jaa ya kioo. Halafu chukua majina ya hao watu waliokuharibia amani, andika kwa kalamu nyeusi, marker pen nyeusi. Leo hapa sina cha kuonyeshea, lakini nitakuelekeza. Andika kwa marker pen nyeusi. Andika kama ni mwanamke na mwanaume alikuvurugia ndoa, andika jina la yule mwanaume, chini yake andika jina la yule mwanamke. Weka ndani ya hii glass. Kwanza utatanguliza chumvi ya mawe vijiko vitatu vile vya chakula, weka. Halafu utakuja uweke hii karatasi ambayo umeandika kwa wino mweusi, weka ndani ya hiyo chumvi. Halafu utachukua mafuta ya kupikia, yasiwe mafuta ya nazi wala olive, hayo hapana. Chukua mafuta yote ya kupikia ya maji kama vijiko vitatu, mimina humu, sawa. Mimina mengi kama vijiko 5 mafuta ya kupikia ya maji. Halafu utachukua na pilipili, unaweza ukachukua pilipili kichaa au black pepper, pilipili manga, lakini pilipili kichaa inafanya vizuri sana. Vijiko vitatu, viwili vya chakula vitatu, weka humu. Iambie universe, wewe fulani na fulani na fulani, kama ulivyoniharibia ndoa yangu, kama ulivyoniharibia uchumba wangu, kama ulivyoniharibia biashara yangu, kama ulivyoniharibia mahusiano yangu na mabosi, na wewe ninaharibu mwili wako, nafsi yako na roho yako. Hautokaa kwa amani, hautofurahia hiyo ndoa, hautofurahia hiyo biashara. Halafu chukua mfuniko, funika hii, funika kabisa, usije ukaifungua. Ukiacha hivi, alafu tafuta sehemu ambayo ina maua au miti ambayo mtu hawezi kuifungua, au kama hapo nyumbani kwako una maua, hasa hasa maua, bustani ya maua, ichomeke mle, ifiche ili mtu asije akaiona. Hawa watu hiyo ndoa wataishi kama vita, watakuwa wanapigana, wanagombana. Huyu mtu ambaye alikuibia hiyo biashara au hilo wazo la biashara, hata ukaa akaifurahia hiyo biashara, wezi watakuja watamuibia, watu wa kodi watamsumbua, kila aina ya ubaya, wafanyakazi watamsumbua. Hii biashara hata kaa nayo kwa amani. Huyu ambaye amekuvurugia kazi, pengine ulikuwa vizuri na bosi wako, akaenda akachongea maneno ya kuharibia, waandike wote, wapigane, wagombane, waachane, wafukuzane mpaka kazi. Kwa hiyo mtu anapokuharibia kazi au kitu chochote, hakikisha na wewe unamharibia. Usio na achia tu hivi vitu, kwa sababu adui akikuharibia anaweza akakuua. Akishakuharibia ameharibu familia yako, ameharibu watoto wako, watoto hawataenda shule, hawatavaa vizuri, mke wako hatavaa vizuri, yani amekuharibia kila kitu. Au mume wako, hautakaa kwa amani, hautakaa. Fanya hii remedy ndio kuelekeza. Hakikisha kachanganya chumvi, karatasi, andika majina yao, alafu kwa wino mweusi weka, alafu weka na mafuta yoyote ya kupikia, alafu malizia na pilipili kichaa.
Funika kabisa, usije ukaifungua. Siku utakayoifungua basi wataishi kwa amani, lakini usipoifungua watapigana maisha yao yote mpaka wataachana, mpaka na hiyo biashara ataikimbia, mpaka na hiyo kazi ya ofisi ataikimbia. Lakini fanya tu kwa mtu yoyote ambaye amekuchokoza. Kumbuka, usije ukamfanyia mtu ambaye hajakuchokoza, kwa sababu universe huwa ina, na ni chumvi ya mawe huwa inalipiza. Ukifanya kwa mtu ambaye hajakuchokoza, wewe ndio ulianza kumchokoza, alafu ukamfanyia, ujue mapigo yatarudi kwako yote. Unaona? Na wakati mwingine anaweza sirudi kwako yakarudi kwa watoto wako. Kwa hiyo kuwa makini sana unapofanya remedy, hakikisha umefanyiwa kitu kibaya. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Lakini pia huwa nafanya huduma ya uponyaji, ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, na dozi zangu mara nyingi hazizidi siku 30, labda kwa magonjwa makubwa kama stroke, yani umeugua pressure ukapigwa stroke, ama magonjwa makubwa makubwa, yani kiharusi, stroke, kiharusi ndio stroke hizo hizo. Tunatibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, utapona, utakula kila chakula. Matatizo ya kufunga choo, constipation. Niliwahi kukutana na mgonjwa mmoja, yeye alikuwa mpaka amelazwa hospitali anasubiri kufanyiwa operation kwa sababu ya kufunga choo tu, na kutibu kwa wiki moja unapona. Tunao dawa pia kwa ajili ya uvimbe wa kizazi, matatizo yote ya kizazi, fibroids, kansa zote, ugumba, dozi ya wiki 4 unapona kabisa. Tunao dawa pia kwa ajili ya wagonjwa wa pressure, pressure iko juu sana, tunaishusha ndani ya siku 30. Na kama utakuwa na kipimo, anza kupima ndani ya siku 3, pressure itaanza kushuka. Tunayo dawa kwa ajili ya magonjwa ya moyo, moyo umepanuka au kiberiti cha moyo kimeisha nguvu, ama umepigwa stroke kwa sababu ya pressure, dozi ya wiki 4 unapona. Lakini pia tunao dawa kwa ajili ya ugonjwa wa kisukari. Mtazamaji wangu, nimekutana na ugonjwa wa kisukari, ni ugonjwa mbaya sana, inaharibu macho, inaleta ganzi miguuni, sukari inaua kabisa figo. Tunaishusha ndani ya siku 30, inakaa nomo 4.5. Tunao dawa kwa ajili ya magonjwa ya njia za hewa, asma, mafua sugu, kikohozi sugu, pneumonia. Lakini pia tunao dawa kwa ajili ya tonsils, matezi ya kooni. Unakuwa na mauvimbe ndani ya mwisho wa ulimi kule, kunakuwa na mauvimbe. Usipoyatibu yale, wakati mwingine yanabadilika yanakuwa kansa. Ni dozi ya siku 10 tu. Kama zimekuwa sugu sana, naweza nikaenda wiki 2. Ziko dawa kwa ajili ya kusafisha figo, ini na bandama. Figo sio tatizo kwangu mtazamaji wangu kama hazijaferi. Jitahidi kabisa, yani ziwe hazijaferi sana kufikia hatua ya mwisho. Lakini kama zimeferi kabisa nakupa 50-50. Jaribu dozi yangu kwa siku 10, lakini tutakuwa tunaangalia ile mnaita nini creatine, ile sumu. Kila baada ya wiki unaangalia kuangalia kama sumu inashuka. Kwa hiyo lakini pia tunao dawa kwa ajili ya mifupa, magoti, mgongo, maungio, arthritis, rheumatism, matatizo yote ya mifupa, dozi ya wiki 3. Tunao dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, au vinyama hivi vinavyoota hapa mwanzo wa jicho kuelekea jicho jeusi, dozi ya wiki 4. Tunao dawa kwa ajili ya kifafa, magonjwa yote ya akili, kifafa, kichaa, mtu amechukuliwa msukule hajielewi, akili inarudi, akili inaondoka. Tunao dawa kwa ajili ya kuboost kinga za ukimwi. Tunao dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia haja kubwa na vinauma sana, dozi ya wiki 2, sizidishi hapo. Tunao dawa kwa ajili ya magonjwa ya mfumo wa damu, unahisi umekunywa sana madawa, mwili wako una sumu nyingi, hii ni dozi ya wiki 1. Na dalili kubwa ya sumu kwenye damu, unakuwa na washawasho ovyo. Ingawa pia kisukari kikiwa juu inaleta mwasho, na kama yani huna amani, unasikia kama wadudu wanakung'ata, lakini hiyo ni sumu nyingi kwenye mwili ama sukari iko juu sana. Kwa hiyo unatumia dozi yangu kwa wiki 1. Na soda pia kwa ajili ya magonjwa ya kinywa na meno. Una shida ya kuozaoza meno, wanang'oa ili narudi wanang'oa. Soda kwa ajili ya nguvu za kiume, kwa changamoto yote ya nguvu za kiume, dozi ya wiki 2 mpaka 4. Soda kwa ajili ya mvuto mkali wa pesa na mali, KKK, Triple K, utapendwa na kila mtu. Triple K inaharibu kesi yote, una kesi mahakamani tunaiua kabisa, inaharibu ndani ya wiki 6. Huyu mtu tunampumbaza kabisa, hawezi kufuatilia tena. Tuna dawa kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi anayekusumbua. Tuna dawa pia kwa ajili ya kuharibu limbwata kwa wewe ambaye unateseka na mapenzi. Dawa zote tunafanya delivery. Ukiwa Tanzania utapokea ndani ya siku 2, nje ya Tanzania utapokea ndani ya siku 7. Nilikuwa na changamoto kidogo ya kutuma dawa Kongo Lubumbashi, dawa magari yapo, kuna maroli yanaitwa Krask, lakini pia kwa Goma na Bukavu nimepata magari yanaitwa Munganga. Munganga Transport, huyu ni tajiri mmoja anachukua mizigo hapa Tanzania anapeleka Kongo. Kwa hiyo pia natuma kwa kutumia magari haya kwa watu wa Lubumbashi. Basi Lubumbashi, Goma na Bukavu Hilo sio tatizo langu, sio tatizo tena kwa ajili ya kuwatumia dawa. Kwa hiyo watu mlioko, namba zangu za simu ziko kwenye profile, kwa hiyo unaweza ukanipigia namba ya simu. Sipendi sana audio na huwa sijibu voice. Ni bora uandike message ama unipigie WhatsApp. Unaweza ukapiga WhatsApp ama ukapiga direct, yote yanakubalika. Ama unaweza ukaandika message. Tukutane kwa kipindi kingine. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Mimi ni tabibu wako, naitwa Tabibu Lois, na amini kuwa ndani yako una umeme, una moto, una radi, una kila kitu ambacho unahitaji hapa duniani. Asante kwa kunitazama. Bye.